Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo tukiwa ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, channel Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza umefika ndani ya channel hii, inaitwa ni Muteba TV. Mimi ni mtangazaji ambaye naitwa ni Muteba, ambaye nakuja kukupa taarifa nyingi sana au taarifa mbalimbali ambazo zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama ni mara ya kwanza, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare, endelea kucomment, pia endelea kujiabonner kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Leo tumekuletea habari za Minembwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji, hali inayoendelea maeneo za Minembwe. Hali inakuwa ni ngumu sana. Taarifa ambazo tunazo, wazalendo pamoja na FARDC pamoja na wanajeshi wa kutoka Burundi tayari wameudhibiti uwanja wa ndege wa Minembwe, lakini na wengine pia kukamatwa mateka, wengine kujisalimisha maeneo hayo za Minembwe. Chaneli ni Muteba TV. Naam, chaneli ni Muteba TV, endelea kujiabonner, endelea kujiabonner kabisa, utakuwa umefanya vizuri. Kama tunavyowaambia changamoto siku hizi bado tunayo changamoto ya sauti. Kama bado mnasikia sauti sio nzuri, na basi ni vyombo bado vinarekebishwa. Tuvumiliane kwa namna hiyo. Cha ajabu sisi tunasema vyombo au tunasema sauti, tena mtu mwingine ana comment anasema oh, sauti sio nzuri, na wakati tumeshawaambia sauti sio nzuri, inakuja kuonekana sio vizuri zaidi. Karibu sana kwenye channel ya Muteba TV. Baada ya vita siku 4 zilizopita, wazalendo pamoja na FARDC ambao wanapambana maeneo za Minembwe, moto ukiwa umewaka maeneo za Minembwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama tunavyowaambia kila siku ya kwamba FARDC walikuwa hawajaamua kabisa kupambana kwa sababu hakuna kabisa nguvu ambazo M23 ambazo wako nazo kabisa hata siku moja. Kama tulivyowaambia juzi, waliweza kupambana kabisa maeneo hizo za Haut Plateau, wakaweza kukamata vijiji vingi sana ambavyo kama vile Mikenge. Mikenge ilikamatwa, ipo chini ya wazalendo kwa sasa na FARDC, lakini pia vijiji vya kutosha sana. Bilalo pia ilikamatwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Jana tarehe 30 kulikuwa kumebakia kama vile kilometre 7 tu waingie maeneo za mji mzima wa Minembwe. Kulikuwa kumebakia kama vile kilometre 7, lakini sasa siku ya leo hali imechange. Naam, hali ilikuja kuwa ngumu sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. M23 pamoja na Twirwaneho pamoja na AFC wote, muungano mzima wa waasi wamepigwa kipigo kibaya sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, kama tunavyowaambiaga kila siku ya kwamba taarifa za ukweli unapaswa kuzipata hapa kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Hakuna nafasi zingine ambazo unaweza ukapata taarifa kama hizo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Baada ya hapo vita ilisonga mbele, wazalendo pamoja na FARDC pamoja na wanajeshi wa kutoka Burundi wamepambana kabisa siku ya tarehe 30 na kuweza kuingia ndani kabisa ya mji wa Minembwe, na M23 na washirika wake wote, wengine kukimbia, wengine kujisalimisha. Tutakuja kukwambia hizo silaha ambazo umeziona hapo, wengi wa M23, wa Twirwaneho na wengine wamejisalimisha kabisa baada ya moto mkali sana, ambapo wazalendo hawakupenda kutania maeneo hayo, hawakupenda kabisa kutania au kuleta utani kabisa hapo. Wamepiga kweli na kudhibiti uwanja wa ndege wa Minembwe. Na uwanja wa ndege unajua ndiyo mji, uwanja wa ndege ndiyo mji kwa sasa. Huo uwanja gisi umedhibitiwa hapo, inakuwa ni vizuri sana kwa sababu uwanja zote za Nord Kivu na Sud Kivu zilikuwa zimedhibitiwa na waasi wa M23. Ukikamata uwanja wa ndege wa Goma, uwanja wa ndege mwingine wa Bukavu na uwanja ambao ulikuwa umebaki tu kama vile tunategemea kidogo Ulikuwa ni uwanja huo wa Minembwe, angalau minisio ilikuwa inashuka pale. Sasa na wao huo uwanja pia ulikamatwa na M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia isitoshe, baada ya hapo FARDC pamoja na wazalendo ambao wanaongozwa na Ngoma Nzito. Wakati Ngoma Nzito aliingia Uvira, watu wengi sana walijua kile ambacho anakifanya. Alitoka zone ya Fizi, wengi wakasema ametoka Fizi, anakwenda wapi tena? Baada ya kufika huko Uvira akasema mimi nakuja kupambana, nakuja kupiga, sijakuja kutania. Ndipo alipanda huko milimani na kuingilia M23 kwa nyuma na kuwapiga kweli, njia yote ambayo walikuwa wanatoka huko Makaziba na kuendelea huko, hiyo ndo njia ambayo aliingilia na kuwapiga. Kwa sasa wapo Minembwe. Tuwape hongera sana wanajeshi wa FARDC, lakini pia tuwape hongera sana wazalendo, na tuwape hongera sana vikosi vya Burundi. Na hivyo hivyo ndivyo watu wanavyotaka. Unaona hiyo Minembwe imepigwa kwa siku tatu. Imepigwa, imechomwa kwa siku tatu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tumewaambia sauti siku hizi sio nzuri, lakini pia wengine wanazidi kuandika comment sauti sio nzuri. Hapana, tulishawaambia sauti sio nzuri, vyombo haviko vizuri, haviko salama kabisa. Kwa hiyo cha kufuata hapo, fata taarifa za habari na maneno yanayotoka. Masuala ya sauti na machenga, sauti na hivi, ndugu msikilizaji, tushakwambia kwamba bado vyombo vinasumbua. Bado tuna viko kwenye mchakato wa kuvirekebisha. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu hizo za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hiyo ya Muteba TV, tunazidi kukwambia ya kwamba Minembwe ipo kabisa chini ya FARDC pamoja na wazalendo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, tunapozidi kukupa habari moto moto, habari moto moto, na mpaka sasa vita inaendelea, inatakiwa kuchukua mji mzima wa Minembwe. Mji mzima wa Minembwe, ndugu msikilizaji, bado haujadhibitiwa vizuri vizuri na wazalendo na FARDC, bali wameshakamata uwanja wa ndege. Wengi wanabisha. Tuangalie kwanza video hapa. Tuna video yetu moja hapa ambayo tutakwenda kukuwekea uone jinsi wazalendo wameingia Minembwe, na watu ambao wanakaa Minembwe wanaelewa, watu ambao wanakaa Minembwe wameelewa, wanaelewa ni ya kwamba pale Minembwe kuna visiwa, kuna vilake vilake pale. Kwa hiyo uone jinsi wazalendo wameingia Minembwe na wakamata uwanja wa ndege. Sisi tunakwambia kitu ambacho kiko na uhakika. Hebu tazama sasa, tutakuja kurejea hapa kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Tunazidi kukupa taarifa moto moto kutoka ofisi zetu mbalimbali za Muteba TV. Tazama, tutakuja kurejea.
Hano kulake bwami bwa Lungwe yaba bali basoda kuluka musheferi Ilemera baba bazalendo bagwete bakagendi 23 balala mukitoga umwana Nyarubuga Zitonda General Mungu ni mukuu mukitoga yo ne staff imwage yoshi yaha yababoshi bazalendo abagwete bagenda bagalibukire emigazi y'endondo yoshi yakuba bwa Lungwe na komanda we FARDC oyu mwihangane bonene bazalendo ndakukundi ikigo kitumwa kigulula kitanga gendanga seke wanabaye General Ilemera pole papa na kazi S3 Kirisha General Nabaye pamoja na Majoro mume wa Mulenge Kadandari ndio hapa wanapita. Wazalendo, wazalendo, mujikaze, mujikaze sana. Sawa sawa kabisa. Ya kulikuwa mibwalungo ya habahika baingizana na adui kumukulikira pakeruhisha babo bazalendo bemwitu. Ya kulikunyasha bwami bwa Lungwe mkono yeshu kwetu baboneka Yakasozo yakakoshi kagwete gaboneka. Egindi staff ya general na bayikulu kilemere kilishiri bali bingi bwenene. Bali bingi, bali bingi. Kulikira na adui tubemba emuhuzi bamwingiza paka mukizunga paka erihwisha baba boshi bayishiri bandi bakijiri kabisa bali bingi, bali bingi tutanga bamala.
Hey, Malega. Courage.
Wazalendo kuraje sana. Evurege yuyu naye yoyu kabisa na S3 S3 Mulenge.
Na S3 Mulenge. Kazi kazi vie.
Kazi kazi papa. Ndio wazalendo, wazalendo.
Major Mwana Soso.
Sawa sawa kabisa. Sawa kabisa kabisa. Jikaze sana kazi papa.
Courage, courage. CNPSC direct. Na CNPSC direct comme opération. Tuko na opere kabisa mu mianzi humu. Hey, jo mulima huko. Ingine mahabari basi bambie ya bongo. Kinjo yenye kwa mutere hii. Hii yenye uko naona we peke na macho yako na masikio najisikilia. Eh? Jo mukoko huku kwenye tuko huku. 3 jours ya mapambano hivi. Eh? Komanda satellite. Tasu kuchisa to chino 72 reno. Ila she Mungu. Ashitende ingi. Eh? Bange ba eke makenumba mo amo abo bimba enda na mikate. Niwe wa Musa elonda. Utobela wa Musa elonda ule. Avance! Piga! Fe, piga! Hey, bana pijo! Bana pijo courage! Beta, benzeni wacha kwa mbele bale. Baisha kwa mbele bale. Progression. Fata.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tumerejea tena ili tuweze kukupa taarifa moto moto ambazo zinazoendelea hapo. Hapo nafikiri umeona na umeelewa kile ambacho tunachokuambia kwamba hapo ni Minembwe na wataalamu wa Minembwe wanaelewa gisi wazalendo gisi walivyoingia. Nafikiri kila mmoja anaelewa na ameona, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini pia kuna mateka ambao wamekamatwa huko Minembwe na kujisalimisha baada ya moto mkali sana wa vikosi vya FARDC, lakini pia vikosi vya wazalendo na vikosi vingine vya kutoka Burundi. Wote wamepeleka moto, na hivyo ndivyo watu wengi wanavyohitaji muweze kuingia Bukavu namna hiyo, iwe surprise maeneo za Bukavu. Bukavu pia ikamatwa hivyo, na hivyo vikosi gisi vimeingia hapo Minembwe, basi Minembwe hapo imedhibitiwa, kwa sababu ilikuwa hapa na hapa wanakamata Wanyarwanda, wanakamata oh, tunakwenda hivi, wao ndo twinwa kama ndo Twirwaneho, tunakwenda huko. Kwa hiyo wameshadhibiti huko, wameshasambaratika. Kwa hiyo hapo ndivyo tena watu wengine raia wanaotoka Bukavu wanalia, mwingie hivyo Kamanyola kwa kishindo, lakini sidhani kama Kamanyola inaweza kawa na nguvu kama Minembwe. Minembwe kulikuwa ni vikosi vya hatari, kwa sababu ndege ilikuwa inashuka inaleta silaha, ndege za M23 zinaleta vyakula. Sasa hivi huo uwanja umekamatwa, hao wanajeshi wa wahasi wa Twirwaneho kama ndio Twirwaneho pamoja na AFC M23 na vikosi vingine watapata tena chakula wapi? Kwa sababu ile ndege ilikuwa toka Rwanda moja kwa moja inadema hapo maeneo hayo ya Minembwe. Lakini kwa sasa uwanja huo uko ndani, uko chini ya udhibiti wa FARDC. Sasa hiyo chakula watakitoa wapi? Watakomea huko kupori huko na hali itakuwa ngumu na watazidi kujisalimisha tu kama kawaida. Kwa hiyo Minembwe ina nguvu, ilikuwa na nguvu sana, imevunjwa. Lakini sidhani kama Kamanyola inaweza kawa na nguvu kushinda Minembwe. Minembwe ilikuwa ni kituo kikubwa sana. Kamanyola haiwezi kuwa na nguvu. Kwa hiyo watabomoa tena Kamanyola, watabomoa hivyo hivyo Uvira, no hapana Uvira, watabomoa hivyo hivyo maeneo za Nyangezi, watabomoa tena hivyo hivyo Bukavu tena itakuwa tombe mikononi mwa FARDC na wazalendo na wanajeshi kutoka Burundi. Hiyo ndio, na hivyo ndivyo raia wanavyotaka. Raia wanataka hivyo sana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, raia wanataka hivyo.
Raia wanataka hivyo, na ndo kazi ambayo tumeweza kuchaguliwa na raia na watu wengine ili tufanye kazi. Tunataka Bukavu iwe tombe mikononi mwa FARDC tena na wazalendo, na hiyo ndo nguvu, na hiyo ndo mnaonesha kazi, kwa sababu kipigo ambacho kilitembezwa hapo maeneo za Minembwe, ndege juu, ndege zimetumika na hawa jamaa kusambaratika, na hivyo hivyo tena Bukavu hivyo hivyo, mwingie hivyo hivyo, mseme kwamba oh, raia watakuwa hapa, pigeni na hapo hapo moja kwa moja na Goma tutakuja na wazalendo watafika na FARDC. Nafikiri moto umewashwa ngambo zote mbili, ndugu msikilizaji. Hebu tazama video ambayo ya hawa wahasi, huyu muhasi ambaye alikamatwa M23, alafu ni mwanajeshi wa Rwanda, amejitambulisha na mkibisha, anaongea hajui hata Kiswahili, anaongea tu Kinyarwanda mtupu. Hebu tumsikilize hapa anavyozungumza. Yeye ni mwanajeshi wa Rwanda na alivyotumwa kule. Kwa wanajeshi wa Rwanda tulishajua ni wengi sana wanaopatikana pale Kongo na mtakoma, na kwa sasa kazi ipo, operation ipo. Na kama Kagame anawatuma huko Rwanda au huko Kongo, unajua kwamba hawataki. Ukiona tu wanakuchagua wanakupeleka Rwanda, wanakupeleka Kongo kwamba ukapigane, ujue kwamba Kagame hakutaki na hakupendi, kwa sababu kule ni kwenda kufa tu na kupoteza maisha. Kwa hiyo hebu tuangalie kwanza video hii ya huyu muasi wa M23 ambaye ni mwanajeshi kutoka Rwanda. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine, usibanduke, bado taarifa ni nyingi sana.
Ya zari kampani enye.
Kampanyi enye.
Sauti, sauti.
Enye.
Enye.
None bagufatiye hehe wewe?
Bamfatiye mu misozi hano inyuma.
Imisozi iri haruguru.
Yego.
Bande bagufashe, Bazalendo cyangwa FARDC cyangwa bande?
Wazalendo.
Wowe uri umusirikare wa hehe none?
Ndi umusirikare wa M23.
Uri umusirikare? Vuga numve.
Ndi umusirikare w'u Rwanda, ariko izo kampani enye bazohereje gutanga umusada muri M23.
Kampanyi enye baziyohereje muri Congo gutanga umusaada, suko zavuye mu Rwanda.
Yego.
Nawe wari uri umusirikare wo mu Rwanda?
Yego. Ni naho hantu mbarizwa.
Niho hantu bariza.
Yego.
Ninde wabatumye none muri Congo? Mwaje gushaka abandi muri Congo?
Ubu ngubu kubera bamfashe niyo mission yari itujyanyeyo n'ubundi.
Ni mission gusa yari bajanye kugenda mufate abiwanyu mubasubize. Mubasubize hehe?
Basubiye inyuma, bamfashe benda kugera ku isatere iri hariya hepfo.
None se mwari mushaka muje hehe? Muje mu Rwanda cyangwa muje agana hehe?
Twari twaturutse Goma.
Mwari mwaturutse Goma. Muzanywe n'abandi?
Tuzanywe n'imodoka zacu.
Imodoka z'iwanyu zingahe?
Zari imodoka eshatu.
Imodoka eshatu. Mwari muri bangahe?
Twari kampani enye n'ubundi.
Kampani enye n'ubundi.
Tugiye kuhagera duhita dufungura umusururu n'amaguru.
N'amaguru. Mugahita muza n'amaguru. Abanyu none se basigaye hehe? Bo bagiye hehe abo muri kumwe mwese?
Bari kwerekera ahantu bita ku isatere uvuye Kaziba uri kuza imbere ubu, niho hantu bari kwerekera.
Muri Nyangezi.
Ni ahantu hari urukoni rw'igitaka runini.
Urukoni rw'igitaka. Bagufashe kwa kangahe?
Bamfashe kwa gatatu.
Ni ukuvuga wowe umusirikare wa M23 cyangwa umusirikare wo mu Rwanda cyangwa umusirikare w'igihugu cya leta y'u Kongo?
Nyakuri ndi umusirikare w'u Rwanda.
Umusirikare w'u Rwanda. Aho uvugisha ukuri? None waje kurwana n'abandi, n'abazalendo cyangwa n'abanyamurenge, cyangwa waje kurwana na FARDC?
Bande niyo mission yari itujyanye yo gufata izo ngabo zacu.
Muzigarure inyuma.
Tuzigarure. Nuko twageraga mu nzira bakaturasa natwe.
Bande babarasa?
Hariya harimo aduyi mwinshi fande.
Aduyi mwinshi. Gusa mwebwe ko mubona uyu aduyi uri hariya mu misozi w'abazalendo na FARDC n'ingabo z'i Burundi, murabashobora ko?
Fande harimo ingabo nyinshi.
Nyinshi cyane.
Nyinshi cyane. Tukaza baturasa natwe tukaba turazigenza tukabasubiza.
Mukabasubiza. None igihe mwabasubize kubera iki none mwiruse?
Twabonye impamvu twirutse. Twari turi muri wizidoro dutaha. Ubwo kuko twari turi kugaruka nyine. Twahise wa musozi niwo twahise duterera umwe bamfatiyeho. Bo bari batubwiye yuko hari drone yanyu iri kutureka ishaka kuturasa.
Igihe mwabonye drone iwacu igiye kubarasa, niyo mpamvu mwahite mwiruka buri muntu akaja muri iyo nzira.
Bose baratereye, dusigara turi nk'abantu batanu, abaruguru baterera batatubwiye. Nibwo Wazalendo yahise iza ngira ngo ni M23.
Ndababwira ati mwirasa, ni friendly force. Bahita bamfata, baransaka ibintu byose, bankubita na bati y'imbunda ngiyo hano.
Igihe bagufashe bagushanze ufite imbunda cyangwa wari uko nyene?
Nari mfite semugi.
Semuji. Wowe kubita imbunda nyabaki?
Naam, tunaporejea tena, huyo hapo ni M23 ambaye ni mwanajeshi kutoka Rwanda ambaye tayari ameshasambishwa na tayari hapo kila mmoja amesikia, japokuwa ni Kinyarwanda sisi hakipandi, lakini pia nafikiri imeeleweka alivyokuwa anataja ni mwanajeshi wa Rwanda ametumwa hapo, amekamatwa na wazalendo kwenye uwanja wa vita, mumeelewa. Channel ni Muteba TV, mimi ni Muteba, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.